E bwana kaka, vipi hali?
Niambie ndugu yangu.
Hongera kwa tamasha zuri, lakini pole kwa matokeo.
Tamasha. Matokeo sisi ni kitu chengine. Sisi furaha yetu wana Simba, sikukuu ya Simba imepita, tumefurahi, tumeenjoy wana Simba.
Miaka 90 mmetimiza leo hii, lakini inaonekana kwamba ni kama vile kikosi chenu hakijakaa sawa according to wanavyosema wengine.
Wewe kitu sio kijua au kitu labda unajishaurisha kwamba Simba kikosi chetu cha msimu uliopita kipo. Umeelewa vizuri? Kikosi chetu kipo. Na kitu kibaya, mimi binafsi kwa kitu nishajifunza juu ya wachezaji. Ni vigumu sana kumsema mchezaji mapema. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wachezaji wengi tunawasema afu baadaye tunakuja kuwaomba misamaha. Na sisi mashabiki ndio tunaongoza kuomba misamaha. Mimi naamini Simba na timu bora na tunaenda kuchukua ubingwa msimu huu. Na Simba anakuja kuonyesha maajabu makubwa. Na watu ambao wanakatia tamaa wachezaji wajiandae kuja kuomba misamaha wachezaji.
Kwa hiyo Ibrahim Doumbia unavyomuona wewe anaweza kufanya makubwa kabisa
Makubwa, na ndio inawezekana kama namba 9 hajawahi kutokea hapa Tanzania.
kwa Shalulile.
Shalulile ni mchezaji kweli ni mzuri, ila unaangalia kipindi na wakati, umri wake na kipindi anacheza Mamelodi na sasa hivi jinsi alivyo. Unaona kabisa umri ushaenda wa muda mrefu. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa mimi namzungumza Doumbia jinsi ninavyomuona performance yake uwanjani na quality yake uwanjani. Kama hujui mpira, kama unachukulia mpira kitu cha kawaida, hauwezi kumuelewa Doumbia. Ila kama unaujua mpira kiundani, hauwezi ukamchukulia ukamsema vibaya Doumbia kwa kipindi hiki mapema.
Mambo mengi yamefanyika hapa leo, performance nyingi zimekuwepo hapa. Ni ipi ambayo wewe yako imekukonga moyo zaidi?
Mimi nimependa kuona kuna science moja, atmosphere of science duniani, vitu vikubwa vimefanyika angani, tunaona madude yanaandikwa mara ya picha ya Mo, kitu kikubwa tumekiona. Hao
Vipi ile style aliyoingia nayo semaji Ahmed Ally?
hatari, hatari, ubunifu mkubwa. Unajua kama hujui unapozungumza Simba, Simba ndio icon of football in Tanzania, ndio icon ya mpira Tanzania, Simba Sports. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kwenye mpira Tanzania, Simba si ndio anzilishi. Kuanzia tamasha, umeona hivi vitu leo tumevifanya leo, kesho utaona vinatokea hivi hivi vinakopiwa. Yaani leo wamekaa na tuangalia sisi. Kwa hiyo kesho utaona hivi hivi na watachora juu, watachora JSM hivi hivi kama sisi. Kwa hiyo sisi ndio icon ya mpira Tanzania. Kwa hiyo kila tukio tukilifanya lazima tualiige. Kama hujui, sisi ndio wa kwanza kuajiri CEO wa timu. Sisi ndio wa kwanza kuleta mchakato wa timu. Sisi ndio wa kwanza kuanzisha haya matukio unayaona. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kwenye mpira, Simba ndio waanzilishi. Sisi Simba Sports.
Leo Ahmed Ally ameingia na Simba. Kesho mtani wako kama akitaka kujibu aingie na nini?
Waje na ndala. Waje na ndala kwa sababu tumekuja na uhalisia wa jina letu sisi Simba Sports. Ahmed Ally kaingia na Simba leo uwanjani. Wana wao waje na ndala. Wapande ndala watembee nao. Si ndio asili ya Yanga? Ukisikia Yanga asili yake ni ndala zile za njano. Yeah.
Basi nashukuru sana.
Nashukuru.
Hadhira akaikusanya katika kitu ambacho aliyekuwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez amewaachia Simba, basi ni huyu Chinga Ahmed Ally anafanya kazi yake nzuri, na nilisema itachukua muda mrefu, yani sidhani kama Simba watapata mtu katika idara ya habari ambaye anaweza kufanya hata nusu ya majukumu ya Ahmed Ally, kwa sababu binadamu hatufanani, anaweza akaja mwingine, lakini to me Ahmed Ally amecement kile ambacho amekifanya, anafanya kazi yake vizuri. Ni full package, atatambulisha wachezaji, ataisemea timu, atafanya kila kitu katika nafasi yake. Lakini pia hata show nimependa mpangilio mzuri, wamepeana nafasi, wasanii wameperform vizuri, kila kitu kilikuwa superb. Labda changamoto inaweza kaja uwanjani kwa sababu michezo kama hii Simba na Yanga ukipoteza wao wanaga sijui mechi ya kirafiki sijui nini, ukipoteza watakutania tu. Lakini Simba walistahili kupoteza huu mchezo. Simba walistahili kupoteza. Pengine watu wanaweza sinielewe. Simba anaenda kucheza dabi ya Kariakoo, Simba anaenda kwenye ligi, Simba anaenda kwenye Champions League, si ndio? Na mashindano mengine na ngao ya jamii, ndio hiyo dabi ya Kariakoo tarehe 12. Sasa unapofungwa kwenye michezo kama hii ya kirafiki, unaona makosa yako, unaona madhaifu yako. Ukienda kwenye hizi mechi serious, ukienda kwenye tournament serious, unajua kabisa nilikosea sehemu 1 2 3, unarekebisha sehemu 1 2 3. Lakini kama unashinda, unajiona uko fiti, siku unaingia kwa confidence ile ile, unaenda unakandwa, unasema da, mbona kama sielewi. Lakini mechi kama hizi ni nzuri ukapoteza ili kujua mahala ambapo unavuja. Na kwa kitu kingine, pengine nahisi kama Fadlu ameficha white, Kumradhi, nahisi kama Steve Barker. Yes, nahisi kama Steve Barker ameficha white kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji kama wamecheza katika maeneo ambayo sio yao. Ukiangalia Semfuko, kuna muda Mligo alirudi katika eneo ambalo sio lake, lakini
Safi.
Fresh kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi.
Mbona kama kinyonge?
Hamna, si unajua leo tulikuwa kwenye furaha kubwa eh. Kwa hiyo furaha imesababisha mpaka sauti imekauka mpaka muda huu.
Unakiongeleaje kikosi chako ambacho kimecheza leo hii?
Mimi nasema alhamdulillah, kikosi kimecheza vizuri. Bonanza limejitosheleza. Yeah.
Kumekuwa na burudani nyingi sana toka asubuhi mpaka mida fulani ya jioni. Ni ipi ambayo wewe kwako imekuwa nzuri zaidi kuliko zote?
Mi burudani ambayo ilonikosha ni ya role model wangu, semaji la dunia. Yaani yule mwamba apewe maua yake. Yaani kila msimu nilitoka kusema mchana, lakini sasa hivi narudia tena. Kila msimu semaji anakuja na design nyingine. Design ya leo alokuja nayo kwamba kuna baadhi ya mashabiki walienda Ngorongoro, unajua eh? Wameenda kule kumuona Simba, wameenda kuona wanyama wengine. Kuna mashabiki wa Simba wengine walikuwa hawajamuona Simba, kwa hiyo leo wakawaletea ile mboge moja la mbinu. Nawaza tu ndugu zetu kesho sijui watakuja na chura, maana wale enda Katoro. Sasa sijajua huku wakirudi kesho wataingiza vyura uwanjani, sijui itakuwaje.
Kwa wewe ulivyoona unawashauri nini? Waje na nini?
Kila mtu abebe mnyama wake. Sisi mnyama wetu Simba ndio tumekuja naye uwanjani, tumerelax, tumeenjoy. Sasa na wao wabebe wanyama wao.
Mmesajili wachezaji wengi sana hapo, kuna Keletso Makgalwa, kuna Ibrahim Doumbia, kuna Nashon, kuna Msimu. Ni mchezaji gani ambaye kwako namuona anafiti zaidi kuwepo pale na kuweza kuwapatia furaha wana Simba ambao mmepoteza kwa muda mrefu kidogo?
Binafsi mimi nisiwe muongo, niseme tu ule ukweli wangu wanachokijua mimi. Mimi kusema kweli, kwa hii mechi ya leo siwezi kuwaweka kwenye tension ya wachezaji wangu, kwa sababu nishaona baadhi ya mashabiki tayari washaanza kuwakataa wachezaji. Mtu anakuambia sijui Doumbia mchezaji gani yule, sijui nini. Ile ni kitu ambacho kwa hii mechi sio mechi ya kuwaponda wachezaji wetu kiasi hicho. Tuangalie mechi ya tarehe 12. Baada ya hiyo mechi ya tarehe 12 tuanze kutoa majibu. Lakini sasa hivi ni mapema sana kupiga miruzi, kwa sababu kwanza wakumbuke kwamba hii mechi ya leo tunacheza ilikuwa ni bonanza. Wachezaji wanacheza kwa kujilinda ili wasije kuumia kutokana na mchezo mkubwa uliokuwa mbele yetu. Kwa sababu leo hii hapa wachezaji wetu wakiumia, tarehe 12 tutaenda kudhalilika. Ndio maana mimi nimeona wachezaji wamecheza kama vile kufurahisha. Yaani kama niseme kama vile mchezo wenyewe ulivyoitwa ni bonanza. Kwa hiyo wamecheza kibonanza bonanza. Kama wachezaji wamecheza kibonanza bonanza, so huwezi ukamzungumzia mchezaji kwamba amefanya vibaya, amefanya vibaya. Unajua Polisi sio timu ndogo, ni wakubwa, na wale leo wamecheza kama wapo kwenye ligi yao ya Kenya. Kwa hiyo wamejitutumua kwa uwezo wao, na ndio maana umeona wamepata goli. Lakini Simba ilikuwa inacheza kurelax kwa sababu wana mchezo mkubwa ambao wa ngao ya hisani. Ndio maana hiyo tofauti ndio ilipo hapo. Kwa hiyo mashabiki wenzangu, naomba katika hili kwanza watulie, bado mapema sana kuwasema wachezaji wetu.
Mmecheza michezo minne, mmefunga magoli mawili, lakini pia mmeruhusu magoli mawili. Hii inaonekana kama ni hatari kidogo kuelekea msimu ujao.
Michezo minne, magoli mawili, kufungwa magoli mawili. Sio hatari kivile. Alafu huyo huyo alosema sio mchezaji mzuri ndo katika hayo magoli mawili kahusika. Sasa hapo ndo utaposhangaa mashabiki wenzangu wa Simba wanakuaje wanaanza kumponda Doumbia bado mapema.
Muda ni mchache sana, mnaelekea Zanzibar kwenye mchezo ya ngao ya jamii dhidi ya mtani wenu, na mtani wenu kashusha vyuma kweli kweli. Hii haikupi wewe pressure kidogo kuelekea kwenye huo mchezo?
Mtani ameshusha wachezaji ambao wenye hadhi ya kucheza kwenye timu yao, na sisi tumeshusha wachezaji wenye hadhi wa kucheza kwenye timu yetu. Hapo kitachoangaliwa ndani ya hiyo mechi, nani atakuwa mkubwa kwenye hiyo mechi. Lakini tukizungumzia kwamba mtani amesajili wachezaji wakubwa, na hata sisi wenyewe tumesajili wachezaji wakubwa.
Asante sana.